Asante sana mpenzi mtazamaji wa matangazo ya Tukutan TV, matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote pale ambapo endelea kufata matangazo yetu kupitia chaneli yetu hii ya Tukutan TV na haswa kwenye runinga yako. Tupo mashariki mwa nchi ya DRC, ni jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Fizi, mjini Baraka. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV, mtangazaji wako katika masuala mbalimbali ya haswa masuala ya uchambuzi wa siasa, na siku ya leo nimekuja kuangazia siasa ambayo inaendelea mpaka sasa mchini Rwanda kulingana na kupotea kwa Rais Paul Kagame. Niruhusu niseme masemi ya kupotea, sio katika masemi ya kifo, kwa sababu mpaka sasa serikali ya Rwanda haijakwenda kuthibitisha kweli kwamba Rais Paul Kagame amekwenda kufariki dunia au la. Lakini sisi katika meza yetu ya uhariri tunakwenda kutumikisha Kiswahili cha kupotea kwa sababu ni baada ya magonjwa ya muda mfupi ambayo ilikwenda kuripotiwa na serikali ya Rwanda kwamba Rais Paul Kagame alikwenda kupelekwa huko mchini tuseme Alemanya katika matunzo. Hivyo baada ya hapo kulikuja na uvumi, niseme uvumi, ni ripoti ambazo habari zisizokuwa za sahihi, za uhakika kulingana na kifo cha rais wa Rwanda Paul Kagame. Hatuko huko mpenzi mtazamaji, tunakwenda kuangazia kuhusiana na swala la chama tawala kilichopo huko mchini Rwanda ambacho kinaitwa FPR. FPR ni chama tawala cha kizalendo cha nchi ya Rwanda ambacho kilikwenda kuundwa na Rais Paul Kagame mwaka 1987. Hivyo chama hicho kilikuja kukamata utawala wa nchi ya Rwanda na mpaka sasa ni Rais Paul Kagame ndiye anaisimamia nchi hiyo ya Rwanda. Lakini swala letu liko katika uvumi na habari za kupotea au kwa kifo cha rais wa Rwanda ambaye ni Paul Kagame. Baada ya kuja na ripoti na habari za kupotea kwake na kifo cha rais wa Rwanda ambaye hakijathibitishwa na serikali yoyote, bali ni masemi ya raia katika nchi ya Rwanda na nje ya nchi hiyo, haswa katika raia walioko barani Afrika. Mpenzi mtazamaji, ni kwamba baada ya kupotea kwa Rais Paul Kagame huko nchini Rwanda kumekuja kutokea na vurugo. Kuna vurugu ambazo zimetokea katika chama hiki tawala cha FPR. Vurugo ni ipi ambayo mpaka sasa inatokea? Ni kwamba kulingana katiba ya nchi ya Rwanda au sheria, rais akifariki dunia au rais akiwa na matatizo fulani au katika kizuizi kingine, anayetakiwa kuchukua mamlaka ya uongozi wa nchi ya Rwanda katika katiba yao au kanuni ya sheria yao ni kiongozi wa baraza la maseneta, tuseme president du Senat, twende katika lugha la Kimombo, ndiye anayetakiwa kuchukua uongozi na kuchukua wadhifa wa kwenda kumgomboa rais endapo rais atafariki dunia au rais atakuwa katika magonjwa au kizuizi kingine. So katika ripoti hizi ambazo zilikwenda kuvumika sasa hivi, zilikwenda kuvuja kwamba kuna kupotea kwa Rais Paul Kagame, ni kwamba anayetakiwa kuchukua uongozi wa nchi ya Rwanda ni huyu ambaye anajiita kwa jina la Dr. Kalinda Francois Xavier ndiye anayepashwa kuchukua uongozi wa nchi ya Rwanda kwa sababu ni yeye kiongozi anayesimamia baraza la maseneta. Hiyo ni kulingana na kanuni na sheria ya nchi ya Rwanda. Lakini sasa kwa upande mwingine ni kwamba wanamemba wote wanamuunga mkono Kalinda Xavier kuchukua uongozi huo kulingana na katiba ya nchi, wanamemba wa serikali ya Rwanda. Lakini sasa viongozi wengine katika serikali ya Rwanda wamekwenda kupingana na kanuni na katiba ya nchi. Mojawapo ni Janet Kagame ambaye ni mke wa Rais Paul Kagame, na mtu wa pili ni waziri wa nchi anayehusika na ushirikiano wa kikanda, tuseme les affaires regionales, tuseme vile katika lugha la Kifaransa, ambaye anaitwa James Kabarebe. Janet Kagame, rais wa Paul Kagame, na James Kabarebe, wao wamekwenda kujiepusha na kanuni au katiba ya nchi, so walikwenda kuunda chama kingine na kwenda kuleta matengano katika chama tawala. Hivyo Rwanda kunakuwa na mvutano kati ya Dr. Kalinda Xavier Francois ambaye ni kiongozi wa baraza la maseneta ambaye anatakiwa kuchukua uongozi wa nchi ya Rwanda na vile vile Janet Kagame ambaye ni mke wa Rais Paul Kagame na James Kabarebe wako upande wao, hivyo wakipingana na katiba ya nchi, huku wakiwa na masuala ya kusema kwamba wao kama wamepingana katiba ya nchi ni kwa sababu hawana uaminifu mkubwa na Dr. Kalinda Francois Xavier ambaye mpaka sasa ni kiongozi wa baraza la maseneta. Hivyo walikwenda kujitenganisha. Mpenzi mtazamaji, hapo ndiko kuliko na utata huko Rwanda kulingana na kupotea kwa Rais Paul Kagame.
Sasa hapa kuna kuwa na swali kulingana na chama hiki tawala cha FPR, na endapo kutakuwa na matengano kati ya wanamemba wa serikali waliopo chama tawala, uongozi wa jeshi, tuseme jeshi tawala au tuseme uongozi wa jeshi la Rwanda umesema kwamba endapo wataendelea na matengano na matatizo, ina maana watakaochukua uongozi wa nchi ya Rwanda ni jeshi la Rwanda. Mpenzi mtazamaji, tuna swali kulingana kupotea kwa Rais Paul Kagame. Wewe kama vile mtazamaji wa matangazo ya Tukutane TV, unaangazia vipi swala hili la kupotea kwa rais huyu Paul Kagame? Je, ni moja kati ya njama za kwenda kuzubaisha mikataba ya amani ambayo inakwenda kuhusika Rwanda, au ni siasa iliyopo kati ya Rwanda na ni siasa iliyopo kati ya nchi ya Rwanda na DRC kulingana na hali ambayo inakwenda kutokea? Asante sana mpenzi mtazamaji, tunakwenda kukuachia wewe uende kutupatia majibu kulingana na hali hii ambayo mpaka sasa endelea kutokea katika nchi ya Rwanda. Endapo kuna matengano ndani ya chama tawala, matengano katika uongozi wa serikali ya Rwanda, wewe kama vile mmoja mfuatiliaji wa siasa unaamini vipi kulingana kupotea kwa Rais Paul Kagame? Na endapo itakuwa ni kweli kwamba ni zile ripoti ambazo zinakwenda kuripoti kuhusiana na kifo chake, wewe unafikiri nini kuhusiana na swali hilo? Japokuwa kwamba serikali ya Rwanda haijakwenda kuthibitisha habari hizo, ni uvumi ambao unakwenda kutokea katika miongoni mwa wafanyasiasa, tuseme raia walioko Rwanda na nje ya Rwanda. Asante sana, ni hapo nitakuwa nimekwenda kutamatisha kipindi changu hiki cha siasa ambacho nimekwenda kueleza matengano ambayo yanakwenda kutokea kwenye chama tawala mpaka sasa kulingana na kupotea kwa Rais Paul Kagame. Dinamike Malembe wa TKTV ni mimi. Acha maoni yako na comment hapo chini, tuambie unatufuata ukiwa wapi na una maoni gani kulingana na utata huu ambao unakwenda kutokea katika chama tawala cha FPR, chama cha uzalendo cha nchi ya Rwanda. Karibu.